Mtazamaji wa Mashwishui TV, karibu tena kwenye exclusive moja nyingine ambayo tunazungumza michezo masaa 24. Bana, kama tunavyokuambia Mashwishui TV hatuna mbambamba, the brand of East Africa. Tumekutana na mlembo Rehema kutoka Young African ambaye anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo pengine ulikuwa unatamani kupata majibu yake. Mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mbona umepoa dada na Yanga iko moto?
Na swaumu nimefunga suna.
Ah, umefunga? Ah, okay, umefunga mambo ya hasira, umefungia mambo Yanga ipige.
Amna, nimefunga tu mwenyewe na ikagania Jumatatu na Alhamisi nafunga zangu suna.
Ah, hongera sana kwa hiyo.
Asante.
Bana, tuzungumzie michezo kidogo. Kuna mechi ambayo imemalizika juzi ambao Al Merrikh walicheza na Young African. Mechi hiyo ulifanikiwa kuitazama?
Mechi nimeitazama kiukweli, Yanga walicheza vizuri, walimiliki mpira kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tulifanya vizuri kwa kile tulichokizamiria kukipata, tulikipata.
Na pengine kwenye mchezo ule wa dakika 90 matarajio yako kabla mchezo hujaanza yalikuwaje?
Kabla ya mpira dakika 90, matarajio yangu yalinipelekea kuwa timu yangu ishinde, irudi salama Tanzania, kwa sababu tulikuwepo mbali nchi ya wenzetu. Unajua ukifungwa ukiwa mbali, unavyorudi unakuwa una amani, lakini kama umerudi na ushindi nchini kwenu pia inaleta furaha pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, tulivyodhamiria ndio ilivyokuwa.
Mashabiki ambao walifika kule, wewe hukufanikiwa kufika, unazungumziaje hilo? Takwimu ya mashabiki zaidi ya 1500.
Mashabiki na wasifu na nawapa hongera zao kwa sababu kwanza walijitoa kwa ajili ya timu yao, hawakujali chochote, wakamshukuru Mungu kuenda kufa na kupona ili wakaipambanie timu na kuisupport. Kiukweli mashabiki nawapa sana pongezi kwa kwenda nchi za watu na kwa kujigharamia. Maanake kila mtu alijigharamia, kasoro Engineer Hersi boss aliwalipia tu, lakini nauli kila kitu watu walijilipia wenyewe kwa mapenzi ya timu yao.
Na wachezaji ambao walikukosha katika mechi ile pale ni nani na nani, na wengine ambao uliona kidogo hawakufanya vizuri kama Rehema ulivyokuwa unatumaini acheze?
Kiukweli mimi naona wachezaji wote walicheza tu vizuri. Mpira kama mtu mchezaji ulimkataa, inakuwaga hivyo, mpira dakika 90 inakuwa bahati nzuri ukipata mpira hujapata, lakini wachezaji wote mimi naona wako vizuri, lakini kuna marekebisho tu madogo madogo Gamondi inatakiwa ayafanye ili wachezaji wakae sawa, wakae kwenye mfumo. Kama mpira mtu ukimkataa inatakiwa ifanyike kama atoke aingie mwingine hivyo. Inatakiwa wasome wachezaji wakiwa uwanjani.
Na samahani, naweza nikakusomea, kuna mmoja kati ya mchambuzi wa kutoka EFM, Jemedari Saidi, unamfahamu?
Hapana, sifahamu.
Ila unamsikia.
Namsikia tu kuna Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi ameweza kuandika waraka huu hapa. Naweza nikakusomea?
Nakusikiliza.
Sawa, klabu pekee ya nchi hii ambayo wameondokana na malengo madogo madogo kama kufika makundi na ligi ya mabingwa Afrika au shirikisho ni Simba Sports Club. Wengine wote lengo kuu unakuwa ni makundi kwanza. Kwa hali hiyo mnyama ilikuwa vyovyote iwavyo lazima atengeneze mazingira ya kuja kumaliza kazi da. Malengo madogo madogo ni timu zingine, lakini mnyama malengo yake ni makubwa. Hebu kwanza kauli hii ambayo mashabiki wengi sana waliweza kumtukana kutoa maneno mabovu sana kwamba anaisema Yanga, wewe unazungumziaje?
Sisi hata kama anatusema hiyo ni yeye, lakini sisi tunajua tuna malengo na tunafanya kinachoonekana. Kwa kuwa kila mmoja anajua sasa hivi Yanga ni timu kubwa Tanzania kuliko timu yoyote. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu anayetusema, anayetuponda, yani hiyo ni yeye tu. Lakini sisi tunajua Yanga ni timu kubwa Tanzania kuliko timu yoyote. Kwa hiyo kama yeye ameongea hivyo ni yeye, amependekeza yeye, lakini kama timu ya Simba ingekuwa kubwa, singefanya vizuri kauli Tanzania na furaha, lakini imeshindwa. Yanga wameshinda kwa sababu ilikuwa mchezo umechezwa muda mmoja, saa moja, na kila mtu alionyesha uwezo wake ndani ya dakika 90. Kwa hiyo mimi naipongeza sana timu yangu Yanga Sport Club, Yanga African Star, naipongeza sana. Mwenyezi Mungu awasimamie kila watakapoenda. Tunachotaka sisi pointi 3 muhimu.
Na pengine hii kauli ya kusema Simba na Yanga kubwa ni Simba kimataifa, kwenye level za kimataifa, wewe unaizungumziaje? Ni sawa au si sawa? Na kama sio sawa, utofauti wake ukoje?
Mimi naizungumzia Simba na Yanga. Ukisema Simba ni kubwa kimataifa si sawa.
Kwa nini?
Kwa Kwa sababu sioni chochote kinachofanya, sioni popote wanapoenda. Naona tu wanaishia hapa hapa, hamna chochote. Wanaibeza Yanga, kumbe wanajibeza wenyewe.
Na pengine hawa jamaa mashabiki wa Yanga ambao wameweza kushusha matusi kwa huyu jamaa kwamba bana inakuwaje bana unaisema Yanga kila, kwa sababu huyu jamaa unaisema Yanga kila wakati, hujawahi kusifia, wako sahihi?
Wako sahihi kwa sababu wanaipenda timu yao, lakini matusi pia sio sawa. Kwa sababu kama yeye ameongea na kitu kinaonekana, basi kila mtu aangalie kwa macho. Wasimjibu, kwa nini umpe cheo mjinga? Achana naye.
Katika timu yenu mmesajili wachezaji wengi sana, ni wachezaji gani ambao pengine wamesajiliwa sio level za Yanga?
Katika timu yetu tumesajili wachezaji wazuri, na mimi siwezi kusema hamna, sio level ya Yanga, kwa sababu kila mmoja anacheza na mpira tunauona, lakini kuna kiwango cha juu na kuna mwingine bado hajafikia kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo wote mimi naona sawa, ila ticha tu akiendelea Gamondi kuwafundisha vizuri, wote watakuwa sawa.
Skudu Makudubela alikuja kwa mbwembwe nyingi sana, lakini sasa hivi tunamzungumzia ni Pacome Zouzoua, Yao Yao, tunazungumzia Maxi Nzengeli. Unahisi Skudu ana deserve kuwa na sifa kama za Maxi Nzengeli?
Inategemea, hatuwezi kumuongelea kwa sababu haja perform bado vizuri. Lakini Maxi ni mchezaji ambaye kwanza anajiamini, pili anajipenda, tatu anafanya kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo hatuwezi kumuongelea Skudu, tunamuongelea Max kwa sasa hivi. Ila Skudu tukimuona ana perform basi na yeye tutamuongelea, lakini wachezaji wote ni wazuri, hatuwezi kumbeza.
Au sio? Ile kauli ya Engineer Hersi kuwapiga mkwala wachezaji wa Young African kwamba wakileta mchezo mwezi wa kwanza na anafanya jambo, unazungumziaje?
Engineer kama engineer anapaswa kuongea kwa sababu kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hiyo yeye anapaswa kuongea ili wakae sawa. Yaani hiyo ni kama Mama Samia labda ametuambia sisi au Magufuli alituambia sisi mtarudi kijijini ikifika mwezi wa 7. Inamaanisha alitutishia ili tupambane kupata pesa ili tubaki mjini. Kwa hiyo na engineer lazima aongee kwa nafasi yake kwa sababu yeye ni rais.
E bana, tumezungumza vya kutosha. Ni neno gani pengine ambalo ungependa kushare na mashabiki, uongozi, lakini klabu yako ya Young African?
Mimi napenda kushare na mashabiki au Young African, nasema daima mbele, nyuma mwiko. Pia naipongeza sana timu yangu, napongeza sana viongozi, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuzidi kusimama na tuendelee kufanya tunachokiweza.
E bana, sisi tukushukuru.
Amina.
Asante.